J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Lakini wamewafunga Constantine kwenye uwanja ambao wanaenda kucheza na Simba kwa Novemba 11 mabao 3-2. Wao ni miongoni mwa timu ambazo zimeamua uwanja wao wa nyumbani uwe wa machinjio wa kupata alama 3. Bila kujali wanacheza na nani. Constantine timu nzuri sana kwenye group la Simba. Ndio na top, lakini alifungwa pale 3-2 na alilazimishwa kwa sababu mechi kuwa tough. Goli lilifungwa nadhani bado dakika moja mchezo kumalizika kama sio sekunde. Kwa hiyo ilikuwa mechi tough sana. Kwa hiyo mechi, kitu ambacho nakidhani kitatokea ni Simba kukutana na ugumu. Wale jamaa wana miili mikubwa, wako very tough, tough game na wana endurance kubwa dakika 90. Vivyo hivyo wanacheza kama walivyoanza, wana mpira wa kasi sana, wana mashambulizi ya kulazimisha. Kwa hiyo hiyo ndio style ya Bravos ya kucheza. Kwenye hii michezo miwili wamefunga mabao 6 kwao. Mabao 3 wamewafunga Sfaxien kwa counter attack football 2. Sfaxien labda waliona ni timu kubwa, waliamua kwenda kuwashambulia wazi wazi Bravos, walikuwa wanakuwa surprised. Counter attack Pacienza, counter attack Abdebego, counter attack tena Monico akawafunga. Kwa hiyo hii ni style yao ya kucheza. Lakini magoli 3 waliwafunga Constantine, walibadilisha mpango. Constantine kwa sababu ilikuwa na defense vizuri sana kwenye box, hawa jamaa walikuwa wana shoot from far. Magoli mawili waliyafunga, moja ilikuwa la umbali mrefu sana, nadhani mita kama 25 na zaidi. Goli likaingia. Lakini goli la tatu la kumaliza mechi lilifungwa kwenye ule mstari wa 18. Mtu alipress mpira baada ya mechi kuwa inakaribia kumalizika sekunde chache tu. Na hii baada ya kuona wale wana resist, yani wamekaa kwenye goli muda mrefu. Goli la kwanza lilifungwa kwa sababu ya penalty, walipata penalty. Kwa hiyo nachokiona ni kwamba hizi salamu nikiwaona Simba ni maeneo ambayo wanatakiwa kuwa bora. Kwanza walinde goli. Fadlu mzuri sana kwenye game plan. Kama Simba itaingia robo finali basi ni kwa sababu ya Fadlu kwa asilimia kubwa.
Kama Simba itaingia robo finali?
Ni kwa sababu ya Fadlu. Game plan zake huwa ziko superb. Anapunguza madhaifu mengi sana ya mchezaji mmoja mmoja kupitia mpango wa pamoja wa timu wa kucheza defensive setup ambalo wafanyia Sfaxien uliona. Akiendelea nayo hiyo dhidi ya Bravos, naona ana nafasi kubwa ya kutinga robo finali akiwa ugenini hapo hapo, akiwa na game moja mkononi ya Constantine. Kwa hiyo aingie, najua anafahamu kwamba ataingia kwa kujilinda sana, atoke kwa counter, na nimeona kwenye timu yake kuna additional ya Mpanzu ambaye amewaongezea faida ya kukaa na mpira angalau sekunde moja mbili, kuwatoka walinzi kwenye 1v1 then kutafuta wenzake wakati timu inatoka kwa counter. Afu kulia kuna Kibu ambaye pia ni msumbufu vile vile na ni mzuri kwenye kasi. Then kuna Ateba ambaye kazi yake kubwa ni kulink play kwa sababu kule mbele anakaa peke yake muda mrefu. Naona hiyo nafasi ya wao kushindana na Bravos kabisa kwa sababu ya game plan ya Fadlu. Mimi kinachofanya niongee kwa kujiamini ni game plan ya Fadlu. Anavyoichambua kwa usahihi mechi ya mpinzani ndio ambao naona ina nafasi kubwa. Na wala si kingineko. Kwa hiyo nadhani kama huo ndio ubora Bravos na huo ndio ubora wa Simba, Simba naona na 60% ya kupata sare Angola, ana 30% za kupoteza. 60 kutoka sare, amini 60 kutoka sare, 30 za kushinda, 10 ndo kupoteza. 10 ambazo naona ndogo sana. 60% nawapa Simba kutoka sare, 30 kupata ushindi, 10 ndo labda itokee wapoteze. Najua Bravos wanafahamu kwamba na wao wakishinda wana nafasi, watakuja very aggressive. Sasa Simba wakiweza kuhold, kujilinda, watawadhuru vizuri kwa counter na mipira mingine. Kitu cha kuepuka kingine cha Simba ni makosa binafsi ya wachezaji mmoja mmoja, hususan safu ya ulinzi. Wameruhusu mabao mawili dhidi ya Constantine na moja na Sfaxien, matatu. Bao ambalo waliruhusu dhidi ya Sfaxien tuliona makosa binafsi ya Shemalon. Alitoa pasi ambayo haina mafuta, Ikaishia sehemu. Hassan Haji akawafunga. Bao ambao alifungwa na Constantine, defender akukaba mpira akajifunga Hamza. Bao la pili Malone alipiga kichwa vibaya, ukaanguka kwa surprise kwa wenzake, Ibrahim Dibu akawafunga. Kwa hiyo safu ya ulinzi wa Simba ikiwa tu clean, wana nafasi kubwa kushinda mechi au kutokufungwa. Wataamka hivyo vizuri, mimi nayo ndio tunasubiri kuwaona. Ila hivyo ndivyo ambavyo naiona game yao itakavyokuwa.
Safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club hakuna labda cha kuongeza chochote kwenye mchezo unaofuata, kutokana labda mashabiki wengi wameanza kuona Simba kama inapata ushindi wa goli moja kama finyu.
Ukicheza mechi kama hizi, matokeo ya goli moja wakati mwingine ni muhimu kuliko kuangalia nani anafunga. Mfano mechi iliyopita alifunga Jean Charles Ahoua. Ateba ni mshambuliaji. Kushambulia ni vifuatavyo: utengeneze nafasi, ufunge wewe. Yeye siku alitengeneza nafasi, bado alishambulia. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu anaweza akabeza mchango wa Ateba kwenye ile mechi kwa sababu ya kufunga goli, ila yeye ali assist goli. Kwa hiyo ni kweli wachezaji wa Simba washambuliaji wanapata huduma chache za kufunga. Clear cut chance, unaweza kutafuta clip za mechi 5 ukashangaa mshambuliaji ana nafasi moja ambayo alitengenezewa na kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo huu ni ngumu kumhukumu kwenye magoli. Mipira mingi ya Ateba ni ya kuwania. Staili yake ya uchezaji ipo hivyo. Lakini coach baada ya kujua ndio hiyo, anaendelea kuitumia kwenye michezo ya kimkakati kama hii. Kwa hiyo kama ataweza kuto kufunga, lakini anakuwa msaada kwenye kuhold play, anawatengenezea wenzake, bado itakuwa faida kwa Simba. Yes, kwa hiyo kwenye eneo la ushambuliaji Simba kweli wanapata tabu. Kwa sababu style ya kucheza ya Ateba sio kusimama kwenye box. Anahangaika na mipira juu, anatoka wide kulia kushoto. Mukwala anahitaji kukaa na beki, umpitishie mpira juu au pembeni, atoke speed, nafasi nyepesi ndio anazofunga au kwa kichwa. Sasa zipo mechi unatakiwa ulazimishe. Huyo mshambuliaji Simba hawana. Ndio maana sasa hivi wanatafuta mshambuliaji wa kumsajili ambaye ataingia kwenye box, kazi yake ni kufunga na kukaa pale. Sio hizi movement. Kuna muda Ateba afunge kwa sababu nafasi inatengenezwa, yeye yupo kwenye nafasi nzuri. Kwa nini alienda kuwania mpira kule, alienda kuwania mpira huku? Sijui kama unaelewa. Hivyo ndivyo ambavyo nawaona.
Kukosekana kwa mshambuliaji kama jinsi ambavyo umeelezea kuna athari kubwa sana. Tunatamani sana kufahamu athari kubwa ya mchezo huu unaofuata, ilhali kuna changamoto kama hiyo katika kikosi cha Simba.
Kwa sababu lengo ni kuto kupoteza mchezo. Nadhani Fadlu atakuwa anajali ni matokeo mazuri bila kujali nani anafunga. Yes, na wametuonesha dhidi ya Sfaxien hilo, wametuonesha dhidi ya Constantine, goli alifunga Mohamed Hussein wala kufunga striker, lakini wanaenda. Kwa Mkapa goli alifunga Ahoua kwa penalty, Kibu Dennis aliwafunga Sfaxien, hakuwa striker, lakini timu yao inaenda. Kwa hiyo ukisema eneo la ushambuliaji linaanza kwa winga wa kulia, winga wa kushoto, mtu anacheza nyuma striker na striker mwenyewe. Hao ni wale ambao muda mwingi wanakaa eneo la juu la uwanja, si ndio hivyo? Lakini kwa Simba anaongezekaga Shomari, anaongezekaga Mohamed Hussein. Hao ndio watu wa kushambulia sana. Kwa hiyo wakiwa kwenye siku bora wanaweza kufunga magoli. Lakini ninavyofahamu mimi na experience yangu, michezo migumu wakati mwingine wale wachezaji muhimu huwa wanapewa upinzani sana. Wanakuwa chini ya ulinzi. Kwa hiyo kufunga wao unakuta si mara nyingi. Na ndio maana wakifunga mara nyingi tunawaimba kama wachezaji bora. Lakini mara chache unakuta wanapata hizo nafasi. Kwa mfano tu niwahamishe labda kwa mfano mechi ya Tanzania na Guinea. Kuna striker wa Guinea anaitwa Serhou Guirassy. Mnaona ule ulinzi aliopewa na Baka pamoja na Job. Ni mchezaji muhimu. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Service alikuwa anapata lakini alikuwa hayuko comfortable kwa sababu Baka alifika, Job anafika, wameshindwa kumfanya, yani yeye alishindwa kucheza. Lakini wenzake walikuwa wanaonesha mipira ya hatari. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kama coach unaona unasema kumbe mshambuliaji wangu leo yuko na defenders wazuri sana, ameshindwa. Hiyo huwa inatokea kwenye games ngumu kama hizi.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo.
Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.